Waamuzi wanaotarajiwa kuchezesha michezo katika ligi mbalimbali za mpira wa miguu kisiwani Pemba wanaendelea kupatiwa mafunzo ya Kopa Testi ili kudumu vyema kusimamia sheria 17 za makosa wawapo viwanjani. Hayo yamefanyika katika viwanja vya Gombani na yanaendeshwa na mkufunzi wa waamuzi anayetambulika na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, ambaye ni mwamuzi mstaafu wa kimataifa Ramadhani Ibada Kibo, chini ya usimamizi wa ZFF. Akizungumza na Jicho Letu TV, katibu wa kamati ya waamuzi Zanzibar Ali Juma Kombo amesema msimu huu wamejipanga vizuri kuona changamoto ambazo zilikuwa zikilalamikiwa katika misimu iliyopita hazijitokezi.
Kwa ligi yetu tunayotarajia kuanzia msimu huu wa 21-22, waamuzi kwa kushirikiana au kushirikishwa na ZFF Taifa, tumejipanga ili kuonesha kwamba msimu unaofuata una utofauti kidogo na misimu iliyopita. Na kujipanga kwetu zaidi, kwanza ni kama juhudi mnazoziona kufanya mafunzo kwa waamuzi wetu ili waweze kuendana na kasi ya mchezo, ligi yetu iwe mzuri. Lakini sisi ili kuona kwamba mwaka huu hayo eza ya umaksudi au ya kibinadamu yamepungua sana au yasiwepo kabisa, tumeanzia kwa kuanza kuwapa mafunzo na tutakuwa ni endelevu na kufuatilia kuhakikisha kwamba msimu mzima unamalizika na ligi yetu itakuwa mzuri, iwe ya mfano kuliko misimu iliyopita.
Naye mmoja wa waamuzi wa mchezo wa soka kisiwani Pemba, Suleiman Khatibu Ali Kisauti, amesema baada ya kupata mafunzo hayo watarudi upya viwanjani kusimamia sheria za mpira wa miguu ipasavyo na mashabiki wategemee mazuri kwenye ligi ya msimu huu.
Endelea na tunaendelea nayo kwa muda huu katika hichi kiwanja cha Gombani. Ni mafunzo ambayo walimu wetu tumepata kuprove, tumepata kufahamu mabadiliko ya sheria, tumepata vipengele ambavyo vitakuwepo katika hamasa ya kuwafahamisha wachezaji, na wachezaji wenyewe, makocha wapo, wako katika maandalizi, wana semina, na nahisi kwamba hapa mafunzo ya waamuzi pamoja na mafunzo ya makocha wetu, makocha vilabu wa vilabu ambavyo vilioshiriki Premier, daraja la pili, daraja la kwanza taifa, daraja la pili wilaya, kwa msimu huu 2021-22, nahisi kwamba watazamaji na wapenzi na wadau wote wa Zanzibar ambao wanapenda kuangalia mpira, mwaka huu ZFF imejiandaa kwa waamuzi hata kwa makocha. Nahisi kwamba patakuwa na burudani nzuri, mpira utachezeshwa kwa mujibu wa kanuni na sheria. Anayekuja kuangalia mpira katika viwanja cha Amani na Gombani au viwanja vya nje vya daraja la pili mkoa, la kwanza vinavyoshiriki katika ligi ya ZFF, nahisi wataondoka wakiwa wamefurahi.
Zaidi ya waamuzi 25 ambao watachezesha madaraja tofauti ikiwemo Ligi Kuu Zanzibar wanapatiwa mafunzo ya Kopa Testi ikiwa ni maandalizi ya msimu wa mwaka 2021-22. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Fatma Suleiman.